Lakini ile ya sanctification sio to be peace with God, unakuwa na peace of God in the soul. Sikiliza vizuri tofauti. Hii peace ndio ile Yesu alisema katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 27, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama ulimwengu utoavyo. Msiogope wala msiwe na woga. Peace I give unto you, and that peace is not given by the word. You cannot find that peace in the world. Na hiyo it is peace in the soul, not peace with God. Ile peace with God inafanyika once and for all. Na ndio maana watu wengine wakiona hii ambayo tunasema ni church discipline, ambayo ni hatua za marudi za kwa sababu ya maisha yetu yasiyofaa ambayo Mungu ameeleza. Mtu anapata pressure sana, anang'ang'ana ili asijulikane nini anadhani. Na ndio maana watu wanafikiri mtu akiondolewa ushirika eti mbingu zimefuta jina. Haujafutwa kwenye jina lako kwenye kitabu cha uzima, unasajiliwa ulipoamini, na lile jina linakaa, linaondolewa na process ya pili, sanctification. If at all we cannot cooperate. Mtu atafuta ushirika lakini bado jina liko kwenye kitabu. Jina likifutwa kwenye kile kitabu linafutwa kwa umilele, halirudi. Sasa mnashangaa mtu anaogopa, wa mwisho akiniona baraza itachukua hatua. Zile ni hatua za marudi kwa sababu ya upendo wa Mungu. Ananikumbusha, hey, usishike, huu ni moto, utawaka, utaungua. Tunakumbushwa kwamba dhambi inaua, inatufanya tukose kupendelewa na Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio inayotuzibua. Mbingu zimeweka hatua hizo. Kwa hiyo watu wanahangaika kuficha dhambi zao, huku wanateketea, eti wanaogopa hatua za marudi ya kanisa, wakati mioyoni mwao wamekumbatia dhambi. Let me tell you my friend, jina bado liko kitabu cha uzima, haliondolewi kwa marudi ya kanisa, linaondolewa kwa kazi ya Yesu at the right hand of God the Father. Akitamka it is finished, it is finished. Hata kama utakaa ndani ya kanisa, you will never come back. Ndio maana unaona Biblia inaeleza awe kama mtaifa na mtoza ushuru, maana yake continue to evangelize. Tatizo linahama kwenye nurturing, linaingia kwenye evangelism, kwa sababu you are now a Gentile, you don't believe. For you to come back again, you need to be baptized to experience the death and resurrection of Jesus Christ and transfer your commitment from the sin to Jesus Christ, the righteousness of God. Ndio maana wanabatizwa tena. Maana ubatizo maana yake show your commitment again kwamba you are with Jesus Christ. Na ndio maana anaeleza how can we proceed into sin and we were baptized. Kwa hiyo dhambi zinafanyika tukiwa kwenye jukwaa la sanctification. Ninafanya dhambi nikiwa kwenye jukwaa la sanctification. Niko hapo lakini nimesamehewa. Niko hapo lakini nimekuwa hivi. Hiyo ndio lugha anayosema aaminie na kubatizwa ataokoka. Na siku zote iko kwenye future. Shall be. Sikiliza vizuri, ataokoka, ataokoka. Na alafu inakuja kuambia hivi anavyosema ile Warumi sura ya 10 ya kwamba wote watakaolitia jina la Bwana wataokoka. Wamwiteje wasiyemwamini? Waaminije wasiyemsikia? Wamsikieje wasipohubiriwa? Wahubirije wasipopelekwa? Ni mizuri kama nini? Kwa hiyo unaangalia believing. Believing inakufanya uwe submitted, submissive. Useme God, I am here, do your process. Na hiyo sasa ndio inakuja bomoa bomoa, safisha safisha, and that is sanctification. What is sanctification? Sanctification is a practical part of salvation. Ndio sehemu ya matumizi ya utendaji. As a Christian, kuna kitu ambacho tunahitaji kufahamu. Sanctification inatupatia kuwa na uhalisia wa kuitwa Mkristo. Ni sanctification ndio inayotupatia katika Yesu Kristo. Sanctification maana yake ni kujisalimisha kikamilifu kwa utendaji wa Mungu from inside out, tokea ndani nje. Na kazi hiyo anaifanya nani? The Holy Spirit ndiye anayetutoa sasa kutoka asina hatupeleke kuwa saint. Hiyo That's a godly life and godly work. Na hii haifanyiki without a struggle. Ni katika hatua hii ndio tunalo pambano, kwa sababu the old nature of ours. Hapa ndipo kuna pambano. Kwa hiyo sanctification is a long life process. Yenyewe inaanza baada ya justification. Justification inatuweka kwenye jukwaa ili sasa afanye utakaso. Haianzi pasipo justification. Ndivyo ilivyo. Hiyo inafanya na Mungu na mwanadamu anashirikiana na yeye kwa ile decision making ya jana, ndio maana tulianzia hapo. Justification yenyewe ni tunaweza tukasema ni positional sanctification. Positional sanctification. Lakini sanctification yenyewe tunaweza tukasema progressive sanctification. Ni present continuous tense. It is daily process. Hiyo ndio inatupeleka hapa. Na uzuri wa sanctification inatupatia kuwa peace with God, in peace, to have peace of God in our soul. Hii ndio ile unayosoma kwenye Wagalatia 5 mstari wa 22, tunda la Roho ni, kwenye zile listi kuna neno peace. Yote ni Irene kwa Kiyunani, but the context is different. Ile ya Warumi 5 mstari wa kwanza, after having justified we have peace with God, vertical. Sanctification inaanza hapa down upward. Na kama tungekuwa tunafanya physics hapa kidogo, kwa sababu kama hii tunasema huu upande huu wa TUCASA STU Summit 2021 Muse Iringa, tukasema hii ni justification, tutadraw mshale from upward downward, na inapaswa kuwa vertical. Kama ni intersection should be perpendicular. Kwa hivyo inakuja namna hii, pap, umenyoka 90 degree. Hiyo ni justification. The only process that is done by God without any human participation. Hiyo inaitwa justification, ambayo inalenga kuchange our positional change. Lakini inapokuja sanctification inaanzia hapa mshale wa justification ulipotua. Sanctification haiendi, inaenda upward, lakini haiendi ikiwa 90 degree. Sikiza vizuri, inaenda ikiwa imelala. Ndio maana inaitwa ongoing process. You go up, you go up daily mpaka unamfikia aliko yeye. That is sanctification. Justification inaenda down, inanifikia mimi hapa nilipo, hakuna chochote nimefanya, inanibadilisha, inanitoa kuwa sense of guilt, inanipatia position ya kwamba I'm what? I'm forgiven. Na ile guilt of punishment inaondoka, na hiyo sense ya sin inaondoka. Nimepewa position katika Yesu Kristo, mbingu zinanitambua sasa, huyu na mimi ni mtoto wake. Na ninapomwitikia, kwa sababu yoyote ni kazi ya Mungu, anaanza sasa process ya sanctification, ya kunisafisha. Hiyo inafanyika ndani ya moyo, na hiyo ndio anasema you must put on Jesus Christ, na hiyo ndio inaitwa sanctification. Ndio maana Warumi wameshakuwa justified, lakini anaposema vaeni Kristo, maana yake there is a need of sanctification and that is a must. Kwa hiyo ndio inaenda ina elevate huku ikiwa inalala hivi, kwa sababu sio mara moja pap, kwa sababu ukifanya hivyo maana yake ya kwamba sanctification na yenyewe inafanyika once and for all. La, ndio maana ukisoma ndani ya Biblia wako walioanza vizuri lakini walimaliza hawapo. Ndio maana Yesu akasema tusipoangalia wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wangapi? Wa kwanza. Ndio maana unaona kuna watu waliookolewa, almost saved but they were not saved. Unawaona wana wa Israeli waliokolewa kutoka nchi ya utumwa, on the way they were killed. Anatuambia hivyo Yuda, Waliangamizwa na Mungu kwa sababu ya kutokuamini. The process was sanctification. Ndio maana alikuwa anawageuza geuza kama chapati, anawazungusha hivi, wanakutana na ukame wa kupata maji, wananungunika, badala ya kurely upon his hand, baadaye analeta maji, anawazungusha hivi, anawanyima chakula ili waone. He was on the prey of pruning them, sanctify them, cleansing them. Badala ya kushirikiana naye wananungunika, wanasema ningelifanyaje? Sasa angalia Musa hivi na vile. All them died, those who murmured, those who complained. Ilikuwa ni process. Mungu asingewaruhusu waingie nchi ya ahadi, halafu watu ambao they are not having God's peace in their heart. Unajua unapokuwa na hii God's peace, sikiliza vizuri, na ngoja niwaambie cha pekee. Nikifika hapa natamani kulia, unaona kabisa machozi, kwa sababu when we have crisis in difficult situation, we reveal we don't have peace of God in our heart. Nisikize vizuri. Nikiugua saratani halafu nina hofu. Ninapougua saratani si kwamba I don't have peace with God, kwa sababu peace with God ni justification. My position ni kuhusiana na kuangamia milele kulishakabadilishwa. So nimehesabiwa haki, sina guilt, sina hatia, sina nini. Position yangu na Mungu ni vertical na ameifanya yeye. Hii haimaanishi kwamba sitaugua, haimaanishi kwamba sitafiwa, haimaanishi kwamba sitakufa. Huu ni usingizi tu wa kawaida. Kwa hiyo ugonjwa unapokuja sio kwamba I'm not at peace with God. Niko na hiyo, nimeshakuwa justified, lakini malaria haijui justification, kisukari hakijui justification, pressure haijui justification. Kitakachonifanya ili nijue hii peace with God and the peace of God in my heart is when I'm exposed to danger. Ndipo unaona, mniombee watu wa Mungu, mniombee, kazi ya Mungu bado inaningojea. Acha kulialia hapa, pambana na hali yako kimya kimya. Kazi ya Mungu inakungoja. Kwani walikuambia ukifa itasimama? Halafu naamua kumuonga Mungu kisanii. Unajua ni vitu unaona kabisa wanaoitwa Wakristo wanalia kabisa ovyo kabisa, tumaini linapotea. Ukiona tukifiwa sasa, tukifiwa ambao ni watu wa muhimu kabisa, mwenzi, mtoto, nani, hao watu wakifa, una lose balance kabisa. There is no peace in the heart. Na uwezi kuwa na hiyo ni after sanctification. Nisikize vizuri, ndio maana unapoona watu tunalialia katika matatizo ya dunia hii, jamani, mwiteni nani huyu, unafukuzana kama unafukuzana kuja kushikilia moyo usitoke. What for that? Tunazidiwa mpaka yule jambazi at the cross. I was very peaceful. Akasema, oh Yesu, unikumbuke katika ufalme wako utakaokuja. Peaceful. He had that peace in his heart. Wakati yule nyang'anya asiyekuwa na amani ya Yesu ndani yake anasema, jishushe msalabani, maana una uwezo, utushushe na sisi. Wakati maumivu ni makali, kuvuta pumzi kuna, kwa sababu kufa msalabani, very agonizing death. Wale watu walijua physics, kwa sababu gravitational force inakupush downward. Unapozidi kwenda chini inazidi kuwa na nguvu, na kwa sababu uzito ulio nao kama unavyofahamu ni kwa sababu ya hiyo gravitational force, na inapokupush uzito unalemea, na amepigiliwa misumari, na unapokupush zaidi inategemea sasa muscles zako kwenda contrary na gravitational force, yani uendelee kuvuta kifua kiende juu ili mapafu yatanuke, mbavu zitanuke ili hewa iingie. Sasa kadiri hii mishipa, kwa sababu hii tunasema ni hii misuli ni ile ambayo inachoka, ni tofauti na ile ya moyo, ile mingine na nini, ambayo kwa hakika nayo inakuja kuchoka very late kwa sababu ya umri, vinginevyo kuna tatizo limetokea. Lakini hii skeletal muscles zina, unapotembea hata kwa mguu mwendo mrefu unachoka, unaanza kuvuta miguu.
Kwa sababu skeletal muscles zimeshakataa hizi. Sasa kwa sababu unapovuta kwenda juu, mwisho unapambana na gravitational force, mwisho unashuka taratibu, unashuka taratibu. Kadri unaposhuka taratibu, mbavu zinabana mapafu na hewa inazidi kukosa kuingia, ndipo maumivu yake ni makali. Uking'ang'ana kujivuta misuli huku, kwa sababu umechoma misumari huku kwenye miguu na kwenye mikono, maumivu yake ni makali. Kwa hiyo wakati anang'ang'ana na maumivu hayo, wote wako katikati ya maumivu, ndipo anaropoka. Yesu kashuka msalabani, utuokoe na sisi, wewe si ni Masihi? Yesu akawa kimya. Yule mwingine katikati ya maumivu anamwambia Yesu, nikumbuke katika ufalme. Alikufa akiwa na amani ya Mungu. Unaposikia amani ya Mungu ikae, my peace I give unto you, maana yake hata ukipata COVID-19 you have peace. Yakatokea ya kwamba kuna shida imetokea, ugonjwa wa kudiagnose. Ndio maana hata leo madaktari hawawezi kukuambia wewe una saratani, lakini wanayeshindwa kumwambia huyo ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, ni mwanatukasa ambaye alikuwa anaimba hapa mpaka misuli inanyanyuka juu. Lakini sasa wanashindwa kumwambia wewe una saratani, kwa sababu akimwambia una saratani atakufa hapo hapo. Wanaanza kuuliza anayemuuguza, ni nani yako huyu? Huyu ni nani? Ah, huyu ni baba. Ni baba yeye. Ah, mzee huyu ana saratani. Tena yuko stage ambayo hamna namna, tunawapatia tu dawa za kupooza, lakini hawezi kusogea zaidi ya miezi mitatu. Kijana anakuja anakuonyesha dawa, ametupatia dawa. Wamesemaje daktari? Ah, wamesema ni ugonjwa tu hivi, lakini hizi dawa zitakupatia nafuu sana. Alafu ametuambia baada ya miezi mitatu tuje turudi tena waangalie maendeleo kama watabadilisha dawa namna gani. Kijana anajua kabisa unaenda, lakini hawezi kukwambia, utapaniki. Sasa kama una paniki na hivyo, wewe kuwa Mkristo kuna tofauti gani? Kufukuzwa kazi kwa sababu ya uaminifu, una paniki nini? And you have the peace of God in your soul. Una paniki kwa kitu gani? Kitu gani una paniki? Kitu gani? Mtu anakutishia grade, kitu gani una paniki? Kitu gani? Usome Yesu Paulo anasema Yesu ametuhold, upendo wa Kristo umetushikilia. Tena anasema tumeshajua kwamba ni njaa, kwamba ni dhiki, kwamba ni mauti, kwamba ni upanga, hakuna kitakachotutenga. Halafu sisi leo hii ndio inaonyesha kwamba Wakristo wengi wa leo tuna ufeki mwingi. We are not real Christians. We have not this kind of peace. Sanctification ndiyo inayotupatia amani hiyo. Wakati tunaombea wenzetu kule Burundi, nilikuwa sehemu fulani, kanisa fulani, wakaomba sana sana kuomba, tuombe Mungu abadilishe hali ya hewa ya Burundi. Na mimi huwa nashangaa hiyo kitu haiko kwenye maandiko. Wewe niwaambie, sisi tuna Ukristo wetu tulijitengenezea. Wakati hizi nyaraka zote tunaandika Agano Jipya, walikuwa persecuted throughout. Ndio maana hata Yesu anakuja kwa Yohana akiwa persecuted kwenye kisiwa cha Patmo, anamwambia mimi nilikuwa nimekufa na sasa ninaishi. Peleka barua hii wajue ya kwamba I have a solution of this temporal death. Maana yake let them not fear. Kwa sababu death ndio tu inayotikisa. Wakiniamini nina ufumbuzi wa kifo na nina uwezo kufungua makaburi. Fanya watakavyofanya, endeleeni tu kuwa waaminifu. Ndio maana anasema muweni waaminifu mpaka kufa. Maana yake ni nini? The end point of all challenge and threat, it is death, ambayo Yesu ana ufumbuzi. Wewe ukisema mimi nilibananishwa kwenye kona, ningelifanyaje mimi? Hii ndio ilikuwa imebaki tu hela yote, ningetoa hii zaka ningelikufa, kodi ya nyumba kwa sijatoa. Sanctification. Sanctification. Justification ina change our position before God na kutusubmit kwenye process ya sanctification ambayo ndio inasafisha Christ likeness. Hiyo ndio anaozungumza Paulo, and that is a must process. Ikitupita hiyo imeenda for good. Motivation ya sisi kukubali utakaso ni he is coming. Na kwa sababu anakuja ni must kutakaswa. Ni must. Kwa hivyo unapoona mtu anafanya dhambi kidogo hapo.
Mtu anafanya dhambi, he is justified. Yuko hivi. Ha? Justified. Ukiona mtu anafanya dhambi, natoa mfano tu wa nguo. Usione ya kwamba ametakaswa, unajua. Ametakaswa. Kwa vipi? Hawezi kutakaswa. Kwa hiyo amefanya hivi. Oya, ni aje. Lakini anafanya hivyo, amehesabiwa haki. Amehesabiwa haki. Lakini amehesabiwa haki. Akinyoa denge usidhani hajahesabiwa haki. Ananyoa denge ndani ya position ambayo Mungu amesha change. Anachozidi kufanya hivi maana yake ni kwamba anakinzana na sanctification. Anakinzana na sanctification. Kwa hiyo akitembea kama ni binti, maziwa yote anataka kunyonyesha ukumbi mzima. Maziwa yote yako nje, anakinzana na sanctification. Anavaa kimini, nguo ni transparent. Hauhitaji kuuliza makao makuu ya Tanzania ni wapi. Sanctification is crying. Anapoweka mawigi, piga rangi kwenye meno, kwenye mdomo, weka wanja, weka hiki na kile, anakinzana na sanctification. The only process to prepare us for his second coming. Kwa hiyo mtu anaposema Mungu anajua moyo wangu, huku yuko hovyo, anakula kila kitu, anafanya zinaa, anafanya hiki na kile, anajua moyo. Hiyo unachokisema ni nini? Justification. But God does not end there. Why are we? Why? Why? Bila hiyo hatuwezi kuwa na amani ya Yesu ndani. Ndio maana Yesu alisema atakapokuja mbingu zitakunjwa kama ukurasa. Nani atasimama unless those who were sanctified? Haiwezekani. Na huu mchezo tunaoendelea nao, kwa sababu kila siku siku zetu zinapita. Huwezi ukajua kesho kuna nini. Unaweza ukafa ghafla hata hujapata nafasi. Na mara nyingi watu wanaosikia oh, wengine akiugua anatubu. Ngoja nikwambie, toba ya hofu ya kifo usidhani ni toba. The bed sick is not the proper place to repent. Kwa sababu activation ya repentance ni death ya temporal. The activation ya hii sanctification is because Jesus is coming to take us home. We must be prepared. He is coming. Hiyo ndiyo motisha. Hiyo inanifanya niwe mwaminifu, sio hofu yangu naenda kufa, mniitie mchungaji aniombee, mniitie. Hiyo ni hofu ya wali na maharage. Usisubiri kitandani katika process za kufa, sio sehemu rafiki kutubu, kwa sababu presha yake ni ya kifo, sio presha ya tabia ya Yesu Kristo. Usijicheleweshe na process hii. Ndio aliyotumia comparative and it is in the middle. You need to participate. Ni hii tu ambako mwanadamu anashirikiana na Mungu, ni hii process ya sanctification, sio justification. Na ni hii ndio inakupatia peace in your heart. Ni process ya Roho Mtakatifu. Fyeka fyeka hiki na kile, nitenge na ulimwengu na miziki yake, nitenge na visivyofaa kama chakula na vinywaji, nitenge na mazoea na kutukana watu na kutokuwajali, nitenge na wizi na ufisadi, nitenge na ushirikina na wizi, nitenge na kutokuwa mwaminifu katika mwili wangu. Hiyo ndiyo process inayofanyika, na hiyo ndiyo anasubiri kila mmoja wetu akubali Mungu afanye operation hiyo. Na kesho utakuja kuona most of the people, they really die while they are almost crossing the border. Almost. Almost.
Maana Biblia ikasema wake up your own salvation. Kila mmoja afanyie kazi wokovu wake mwenyewe, aliwaandikia Wafilipi. Kwa maana ndiye Mungu afanyaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu, apate kutimiza kusudi lake jema. You know Filipi 2:13. Timizeni wokovu wenu ninyi wenyewe. Hapa ndipo unaona participation yetu hapo. Judas Iscariot was in the cycle justification, but the process of sanctification alikinzana nayo, he got lost. Dema ametajwa na Paulo, alikuwa the co-worker together with Paul. Kwenye vitabu ameandika Paulo, lakini baadaye akaacha akaupenda ulimwengu. He started right, by the last life of him, of his, haikuwa kama unavyosubiri. Ndio maana akasema shika sana ulicho nacho, mwenye kuvumilia mpaka mwisho. Maana yake sanctification ndiyo inatufanya tuitwe watakatifu, na ikimalizika hiyo ndipo waliokataa utakaso watakapofutwa majina yao kwenye kitabu cha uzima cha mwanakondoo kwa umilele. That is the action, it is done once and for all, hairudii. Nikikitwa na ajali nikafa na niliendelea kugomea utakaso, I'm done. I'm done. Ndio maana Biblia siku zote inasema wokovu wetu ni sasa, hatujui ya kesho. Hii ndio hatua nyeti itakayowekea muhuri hatua ya kwanza. Ya kwanza inatuingiza kwenye listi, ya pili inatusafisha tuvuke tuingie kwenye glorification. Mungu atujalie, atutendee sawa sawa na neema yake. Kesho tutakuja kuona pambano lenyewe liliko hapo, ambalo usipoangalia unaweza ukate tamaa. Nilizungumza jana ya kwamba sio kufuta chaki, ni operation. Na ndio maana wengine baada ya kushindwa kaanza kutafuta mafungu ya kutetea dhambi zao na kujificha kwenye tabia ya Mungu. Mungu anasamehe watu wake. Mungu ni mwaminifu, hawezi kuacha watu wake. Na wengine kwa sababu wamekwisha shindwa na dhambi, wanatuhubiri mambo ambayo ni kwenye stage ya justification. Unaposikia mtu anasema njoo kwa Yesu kama ulivyo, ni wako sahihi kabisa. Justification, we come to Jesus the way we are. Tunapokuja kwake anaanza kututengeneza tuwe anavyotaka tuwe. So to go to Jesus the way we are, that's the truth, but not whole truth. It's part of the truth. The second part of the truth is going to transform, to sanctify, to cleanse us from all the world if we don't resist. Kijana, hii ndio kazi anayoifanya Yesu mpaka leo. Ukiendelea kuona picha za ngono, unazidi kuzuia utakaso. Anacholisha mtu kitatoka. Na brain inafeed chochote. Ni sana mtu anayesoma lakini anatazamia vibuti, aingie kwenye mtihani na karatasi. Akili ikishagundua ndivyo unavyo operate, hainasi vitu. Ukitaka kunasa, akili inasema nina msaidizi, sumoweka mfukoni. Mwisho unadhani kwamba hauwezi, kumbe umeharibu akili yako mwenyewe. Lakini ukisema hiki nasoma nitaenda, akili inajua haina msaidizi kushoto, kulia, nyuma na mbele, kwa hiyo inavisave hivyo vitu. Ndio maana alimwambia Kaini, dhambi usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Mungu wetu ana nia njema.
Ni tofauti wanaosema Mungu tukitenda dhambi Mungu atatusamehe. Mungu ameondoa. Alimwambia Kaini, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, imekuvizia wewe na inakutamani, walakini wapasa uishinde. Jioni ya leo Mungu anatamani tukubali afanye mapenzi yake na sisi. Huenda katikati yetu wako watu wa Mungu tena jioni hii wanasema, Mungu nisaidie katika prosesi hii, nisaidie nisikinzane nawe, nisaidie kushirikiana nawe, nisaidie kukubali utende mapenzi yako na mimi na sisi. Pale uliposimama ama pale uliko. Pastor Dizombe, tafadhali karibu hapa. Wako watu wa Mungu ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Usizuie, ingia kwenye listi. Mungu afanye anachoweza kufanya. Na ikiwa yuko hapa, wako ambao ninajua wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, njoo tu hapa upate ombi la pekee toka Pastor Dizombe. Tembea tu huko hapo. Njoo tu hapa, tunataka kuomba. Tembea, wala usione shida yoyote, tembea. Tembea, tembea tuje kama upo hapa. Unasubiri mtu mwingine, ni wewe peke yako. Tembea tu uje hapa, Pastor Dizombe anataka kuomba. Wala usione haya. Kuna mambo ambayo unapaswa kuona haya lakini sio haya. Tembea tu uje. Nasema Yesu nisaidie niweze kufanya transferring of my commitment through baptism. Kwa sababu baptism manake you show before the world kwamba ninahamisha kujitoa kwangu kuelekea kwa Yesu Kristo. Do that. Tembea tu uje hapa. Ni wewe peke yako. Tembea, tembea tu uje. Bwana anafanya yeye mapenzi yake na sisi. Jioni ya leo Mungu atubariki sana. Ikiwa uko na unasita kabisa moyoni mwako lakini unasikia sauti ya Mungu, usiendelee kuzuia. Kwa sababu wokovu wetu ni hapo tu ng'ambo, ni hapo tu ng'ambo, ni hatua yako tu. Wokovu uko hapo tu ng'ambo, wala hauhitaji kutoa hela, hauhitaji kusafiri, ni hapo tu. Na swala unalopaswa kulifanya linaonekana la kipuuzi sana, lakini siku akija utagundua ilikuwa ni uamuzi kuliko uamuzi wowote duniani. Chukua opportunity hiyo. Pastor Dizombe, karibu kwa ajili ya sala. Sisi ambao tumesimama kwamba Mungu fanya hivyo, usizuie hatua za utakaso, usitafute mafungu ya kutetea uovu na udhaifu, kwa sababu hii ni command, is a must. To put on Christ is a must. Hii ni stage anayoitaja kwa mstari wa 14, ni sanctification, na ndio anayomalizia na hiyo text. He is coming, lakini anakuja kwa wale aliowatakasa.
Tuinamishe nyuso zetu tuombe. Rafiki yetu Yesu Kristo, jioni ya leo tumeinamisha vichwa vyetu tukijisalimisha kwako, kwa sababu ni kweli katika maisha yetu tunahitaji kukua kuelekea katika kipimo cha ukamilifu. Tumepungua katika nyanja nyingi za maisha na neno lako linatushuhudia. Tunahitaji utakaso kutoka kwako. Tunahitaji kukua katika neema yako. Tunahitaji transformation katika maisha yetu. Tubadilishwe kutoka katika hali ya dhambi na kwenda katika hali ya utakatifu. Na kwa msaada wa somo la jioni ya leo tumeona ya kwamba hii ni kazi inayofanywa na wewe tu, transformation. Hakuna elimu yetu, hakuna fedha zetu, hakuna nguvu zetu, ni mpaka tumekubali kujisalimisha kwako Ndipo unaweza ukatutransform na kutuandaa kwa ajili ya glorification. Baba, asante kwa mtumishi wako, umemtumia kwa namna pekee katika juma hili linaloelekea kilele chake katika sabato hii. Basi anapofikia kukamilisha series hii kesho, mfanye kila mmoja aliyekuja hapa ajisikie kunyenyekea chini ya msalaba. Hapa mbele kuna watoto wako wamesogea kwako, wanarudi nyumbani. Na kama ambavyo umeahidi ya kwamba kila anayerudi kwako unampokea, unamsamehe dhambi zake, unamtia nguvu kutembea katika upya wa uzima, unamtransform. Hawa nao Baba tunawakabidhi mkononi mwako, kwa sababu kazi hii ni kazi yako. Sisi tu kama wachungaji ni kuwaelekeza vijana hawa wanatukasa kwa mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu ambaye ni Yesu Kristo. Wapokee Bwana, wasamehe, watie nguvu, wape ushindi. Tunavyoombea hata sisi ambao tumesimama kwenye viti ndivyo tunavyojiombea. Tutie nguvu, tupatie ushindi Bwana, tusaidie kutembea katika upya wa uzima. Na tunapoelekea kilele cha kumaliza mwaka wa TUCASA na kuanza mwaka mwingine wa TUCASA, Bwana, tunaamini ya kwamba utatembea pamoja nasi tena kwa neema yako. Tusaidie tusiogope kifo, tusiogope mateso, tusiogope kila aina ya dhiki iliyo mbele yetu, maana wewe jamadari, kamanda wetu Yesu Kristo, uko pamoja nasi ukisema kwamba sitawaacha wala kuwapungukia. Tupe imani iliyo ya kweli, tupe amani itokayo kwako, amani ya kweli mioyoni mwetu. Sasa Bwana, tunamaliza kipindi hiki na kwenda kwa ajili ya mapumziko na kurudi jioni kuwa na program za kufunga. Tembea pamoja nasi, na tunakushukuru kwa wale ambao walisafiri, umewasaidia kurudi salama. Hatujasikia lolote baya limetokea. Jina lako litukuzwe. Katika jina lako Yesu Kristo, amen. Basi naomba.